Kama tulivyokwisha sikia, wasifu wa Edward Lowassa. Alishika nyadhifa mbalimbali ndani ya chama na serikali na hadi kufikia nafasi ya waziri mkuu. Aidha, takriban nusu ya maisha yake ameyatumia katika utumishi na uongozi wa umma. Amejitolea muda na maisha yake kwa ajili ya nchi yake na kubeba dhamana ya uongozi katika kila alikokabidhiwa. Aliweza kuacha alama kubwa na za kudumu katika kila jukumu lililomkabili. Kupitia maisha yake pamoja na mafunzo mengi kwetu tuliobaki, mengi yamekwisha semwa hapa na hata kabla ya leo, ikiwemo mapenzi makubwa kwa familia, imani yake, na nilikuwa namsikiliza vizuri mwanangu Richard ameonesha jinsi baba alivyokuwa na mapenzi kwa familia, lakini ikiwemo mapenzi makubwa kwa familia yake, imani yake kwa demokrasia na uhuru wa mawazo na uchamungu wake. Mimi ningependa kugusia mafunzo matatu makubwa ninayoyaona yana umuhimu mkubwa zaidi kwetu sote. Mambo hayo ni ushupavu, ustahamilivu na ulezi. Ndugu yetu Edward Lowassa alikuwa kiongozi jasiri na shupavu. Alionyesha ushupavu katika nyakati mbalimbali wakati wa uongozi wake. Alisimamia maswali yaliyokubalika ndani ya serikali na yale yaliyoagizwa na chama bila kuyumba. Alipokuwa waziri wa maji na maendeleo ya uvuvi, licha ya shinikizo kubwa kuhusu kutotumia maji ya Ziwa Victoria kwa sababu za kihistoria, kwa ujasiri na ushupavu mkubwa wa uongozi alishauri vyema serikali na kuweka msukumo hadi sasa maji kutoka Ziwa Victoria yanatumika katika mikoa ya Shinyanga na Tabora. Leo hii maji hayo sio tu yamefika katika mikoa hiyo, lakini tumeshaamua mradi huo ufike katika mikoa ya Singida na Dodoma. Hayati Lowassa atakumbukwa pia kwa usimamizi na ufuatiliaji wa karibu wa uundwaji wa mamlaka za maji za miji mikuu ya mikoa zilizoleta mapinduzi makubwa katika utoaji wa huduma za maji safi na uondoaji wa maji taka. Kama tulivyokwisha sikia, wasifu wa Edward Lowassa. Alishika nyadhifa mbalimbali ndani ya chama na serikali na hadi kufikia nafasi ya waziri mkuu. Aidha, takriban nusu ya maisha yake ameyatumia katika utumishi na uongozi wa umma. Amejitolea muda na maisha yake kwa ajili ya nchi yake na kubeba dhamana ya uongozi katika kila alikokabidhiwa. Aliweza kuacha alama kubwa na za kudumu katika kila jukumu lililomkabili. Kupitia maisha yake pamoja na mafunzo mengi kwetu tuliobaki, mengi yamekwisha semwa hapa na hata kabla ya leo, ikiwemo mapenzi makubwa kwa familia, imani yake, na nilikuwa namsikiliza vizuri mwanangu Richard ameonesha jinsi baba alivyokuwa na mapenzi kwa familia, lakini ikiwemo mapenzi makubwa kwa familia yake, imani yake kwa demokrasia na uhuru wa mawazo na uchamungu wake. Mimi ningependa kugusia mafunzo matatu makubwa ninayoyaona yana umuhimu mkubwa zaidi kwetu sote. Mambo hayo ni ushupavu, ustahamilivu na ulezi. Ndugu yetu Edward Lowassa alikuwa kiongozi jasiri na shupavu. Alionyesha ushupavu katika nyakati mbalimbali wakati wa uongozi wake. Alisimamia maswali yaliyokubalika ndani ya serikali na yale yaliyoagizwa na chama bila kuyumba. Alipokuwa waziri wa maji na maendeleo ya uvuvi, licha ya shinikizo kubwa kuhusu kutotumia maji ya Ziwa Victoria kwa sababu za kihistoria, kwa ujasiri na ushupavu mkubwa wa uongozi alishauri vyema serikali na kuweka msukumo hadi sasa maji kutoka Ziwa Victoria yanatumika katika mikoa ya Shinyanga na Tabora. Leo hii maji hayo sio tu yamefika katika mikoa hiyo, lakini tumeshaamua mradi huo ufike katika mikoa ya Singida na Dodoma. Hayati Lowassa atakumbukwa pia.
Kwa usimamizi na ufuatiliaji wa karibu wa uundwaji wa mamlaka za maji za miji mikuu ya mikoa zilizoleta mapinduzi makubwa katika utoaji wa huduma za maji safi na uondoaji wa maji taka. Kama tulivyokwisha sikia, wasifu wa Edward Lowassa, alishika nyadhifa mbalimbali ndani ya chama na serikali na hadi kufikia nafasi ya waziri mkuu. Aidha, takriban nusu ya maisha yake ameyatumia katika utumishi na uongozi wa umma. Amejitolea muda na maisha yake kwa ajili ya nchi yake na kubeba dhamana ya uongozi katika kila alikokabidhiwa. Aliweza kuacha alama kubwa na za kudumu katika kila jukumu lililomkabili. Kupitia maisha yake pamoja na mafunzo mengi kwetu tuliobaki, mengi yamekwisha semwa hapa na hata kabla ya leo, ikiwemo mapenzi makubwa kwa familia, imani yake, na nilikuwa namsikiliza vizuri mwanangu Richard ameonesha jinsi baba alivyokuwa na mapenzi kwa familia, lakini ikiwemo mapenzi makubwa kwa familia yake, imani yake kwa demokrasia na uhuru wa mawazo na uchamungu wake. Mimi ningependa kugusia mafunzo matatu makubwa ninayoyaona yana umuhimu mkubwa zaidi kwetu sote. Mambo hayo ni ushupavu, ustahamilivu na ulezi. Ndugu yetu Edward Lowassa alikuwa kiongozi jasiri na shupavu. Alionyesha ushupavu katika nyakati mbalimbali wakati wa uongozi wake. Alisimamia maswali yaliyokubalika ndani ya serikali na yale yaliyoagizwa na chama bila kuyumba. Alipokuwa waziri wa maji na maendeleo ya uvuvi, licha ya shinikizo kubwa kuhusu kutotumia maji ya Ziwa Victoria kwa sababu za kihistoria, kwa ujasiri na ushupavu mkubwa wa uongozi alishauri vyema serikali na kuweka msukumo hadi sasa maji kutoka Ziwa Victoria yanatumika katika mikoa ya Shinyanga na Tabora. Leo hii maji hayo sio tu yamefika katika mikoa hiyo, lakini tumeshaamua mradi huo ufike katika mikoa ya Singida na Dodoma. Hayati Lowassa atakumbukwa pia kwa usimamizi na ufuatiliaji wa karibu wa uundwaji wa mamlaka za maji za miji mikuu ya mikoa zilizoleta mapinduzi makubwa katika utoaji wa huduma za maji safi na uondoaji wa maji taka.